Hamna. Yaani mimi nakupenda wewe peke yako. Mimi nitaanza kumpenda mtu mwingine kati mimi nakupenda wewe bwana. Unayo vipi? Mbona kwa mbea kiasi hicho mjumbe?
Sasa hizi jamani.
Sawa.
Mimi hajaona njia nyingine ya kupita mpaka hajapita hapa katikati yetu.
Sielewa watu wa mtaani sasa hivi.
Tena na unatuonea.
Dende da. Mambo vipi? Uko poa? No, umetoka kazini.
Majukumu mdogo wangu.
Ah, pole. Sasa nachotaka nikwambie.
Ishu gani tena ushaanza na wewe na mambo yako?
Tulia. Mdogo wako
Mdogo wangu mimi?
Huyo huyo.
Kitaulo.
Huyo huyo. Yaani mwanzo kila siku humu tu. Humu tu.
Jamani huyu mtoto.
Ah, kumbe ukijui baba.
Yaani nyumba yangu Kitaulo akafanya dangulo.
Tena siku hata sasa hivi anapiga mambo mtaa mzima mwenzako.
Yaani huyu Kitaulo huyu. Ngoja.
Kimeumana, kimeumana. Haya.
Ah, mchumba mambo vipi?
Hivi mjumbe?
Ombea gani tena?
Yaani jana tu kulikuta na mwanaume mtaani. Yaani nyumba nzima washajua. Mtaa mzima washajua kama nimetoka sijui na nani, nimetoka sijui na nani. Mbona kwa mbea kiasi hicho wewe?
Ombea nao si ni watu ndugu yangu.
Kwa kuchaguliwa wewe kuwa mjumbe ndio umekuwa mbea kiasi hicho.
Ombea nao ni watu.
Hatukuelewi.
Ombea nao si ni watu.
Ha. Utakushinda huo ujumbe nakwambia.
Haya bwana.
Mwangalie kwanza.
Mbea wako.
Haya bwana.
Mbaya kufa utaki.
Haya bwana.
Wewe mwanangu. Mazaga hajaingia. Nakupigia mwanangu. Ah, shumba. Wewe la mamba.
Poa.
Shwari. Unakaa hii mitaa hii kweli?
Naishi hapo nyuma.
Ah. Hivi unaweza kunisaidia namba yako ya simu kidogo?
Namba yangu kazi gani?
Hmm?
Ya kazi gani?
Hamna, unajua mimi nafanya kazi ya naandika magazeti.
Kwa hiyo kama ni kama sijakuuliza.
Gazeti, nilikuwa na shida na namba. Nilikuwa na shida na namba yako.
Ya kazi gani namba yangu?
Tuwe marafiki.
Marafiki liweje? Marafiki nao wa kutosha, sasa sijui unataka urafiki wa aina gani?
Ah, sasa nisiende mbali, nisizunguke zunguke. Mimi nataka niwe na wewe. Nipe tu namba.
Hapana, siwezi kukupa namba kwa sababu namba yangu na share na mume wangu. Sasa sitaki sijui nikikupa utafanya kazi gani.
We dada we. Unajua nyinyi mko milioni 31 na sisi tuko wachache.
Kawatafuta hao milioni 30.
Ah. Utachina.
Sawa, hamna shida.
Nyoko. Unajikuta nani? Nyo! Na moja.
Ah, kati ya milioni 31, kachukua ile milioni 30 ubaki nao.
Utachina. Somo hilo. Ndio na sura ya baba yako.
Tizame kwanza.
Lakini nitakupata tu wewe. Kenge wa Mbagala wewe. Unajikuta nani wewe? Nyoko. Manyonyo ya umbwa wewe.
Mwenyewe.
Nyenyere.
Mjumbe Kasusa. Wa Kasusa.
Sema sema sema.
Mjumbe Kasusa. Wa mjumbe Kasusa.
Sema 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 ndugu yangu.
Ah, vipi mzee?
Safi bwana, vipi umetembelea leo? Karibu sana bwana.
Nimekutembelea. Asante.
Karibu bwana. Ngoja nichukue kakiti tukae kidogo hapa.
Asante.
Hata naye nikikuona unakuja na mambo mazuri.
Bwana haraka. Hamna bwana.
Eh bwana. Karibu sana bwana.
Asante.
Maji ya kunywa kidogo.
Achana na.
Niambie.
Bwana mjumbe Kasusa.
Ndio.
Changamoto sana.
Changamoto gani tena ndugu yangu? Niambie hapo umeshafika bwana.
Ndio bwana, hizi ndoa. Ndio wanasema ndoa. Ndoana.
Ndoa imekufanyia.
Je, kuna changamoto sana. Sana.
Sawa sawa.
Ukisikia ndoa, ndoano.
Funguka, naona na kigugumizi ndugu yangu. Funguka, funguka.
Na mtu alisema kwamba nje watu wanatabasamu, lakini yaliyoko ndani huwezi kuyajua. Kweli nimeamini huo msemo.
Hayo ni maneno ya kiutu uzima lakini hujafunguka ukaniambia.
Niko kwenye ndoa, huu ni mwaka wa 6 sasa.
Mwaka wa 6 kwenye ndoa.
Yes.
Kwanza hongera na watoto mmepata.
Acha masiara bwana. Mimi bado sijapata mtoto. Na sio mtoto tu. Hata unyumba sijawahi kupata.
Natumia lugha za kihuni hizo. Funguka bwana, sisi ni watu wazima.
Unajua, na bora ingekuwa mtoto tu. Hata unyumba wenyewe siujui.
Unyumba ndo nini ndugu yangu? Mbona unatumia lugha za kihuni? Funguka, funguka uniambie unyumba ndo nini?
Kwa nini hujaoa?
Sasa mpaka nimechaguliwa kuwa mjumbe sijaoa. Lakini unaficha ficha maneno, funguka.
Acha nikuweke wazi. Hata tendo la ndoa sijawahi kushiriki na mwanamke wangu.
Oh. Yule anakupa uhuru kama huo? Au hata mkeo walikutongozea au ulikuwa domozege rafiki yangu. Wanawake wamejaa mtaa mzima rafiki yangu, afu na unalilia mwanamke anakunyima unyumba.
Unajua,
Unatuangusha wanaume bwana.
wewe umechukulia kirahisi tu. Ni wewe umechukulia kiwepesi wepesi. Lakini hujui uzito ambao uko ndani yake. Unatakiwa kujua kwamba duniani tuna dini mbili. Nafikiri unaijua hilo. Kuna Uislamu na Ukristo.
Ni kweli.
Nyinyi Waislamu mnaruhusiwa kuoa wanawake na wataka kulingana na jinsi wewe unavyoweza, au wanne, watano, wanne mwisho.
Wanne tu dini inaruhusu.
Lakini sisi dini yetu inaruhusu kuoa mwanamke mmoja.
Kwani unafikiri hata Wakristo wenye mke mmoja wanaye mmoja? Wanapenya penya ndugu yangu. Na wewe penya penya. Unaferi wapi ndugu yangu?
Hilo swala siwezi kwa sababu mke wangu anampenda. Ila nashukuru kwa ushauri wako.
Sasa wewe endelea kumpenda afu endelee kukunyima unyumba. Mwisho wa siku utapata unachokitafuta.
Mimi acha nenda.
Au usinikimbie, lakini endelea. Unachokitafuta utakipata.
Sawa.
Karibu bwana.
Asante.
Kwa mjumbe umwachi na chochote.
Tulia bwana. Ila ushauri wako nitaufanyia kazi.
Karibu bwana.
Asante.
Eti mwanaume naye anakuja kulalamika na nyima unyumba.
Nani ukanyima unyumba? Wanawake tulivyojazana hapa mtaani jamani, hata mwanaume hajui kutongoza.
Ananyima unyumba bwana. Hayakuhusu.
Unyumba, wanawake tulivyojazana hivi.
Hayakuhusu.
Labda hajui kutongoza.
Hayakuhusu.
Uongo. Wanawake tuko wengi hivi.
Hayakuhusu.
Njoo mtongoze.
Oh, chuma vipi wewe? Sikuelewi. Haya. Nakuja. Napiga kalenda. Oi. Tulikuwa tunapitana hivi.
Acha.
Kwa nakupigia mpenzi baadaye. Unabembeleza baba. Bembeleza. Vipi lakini mwanangu?
Fresh.
Harakati.
Poa.
Mzee wa nini mwanangu, ni kuomba uniazime hii unazingua mwanangu. Wewe mnaona mimi na faidi hapa. Siku moja moja mwanangu unanipa siku moja. Siku moja moja na navaa hiyo, unajua? Kwani kuna tatizo gani? Naona mnyonge sio kawaida.
Acha nini sasa?
Yaani hata sielewi. Jua katika maisha hamna kitu ambacho kinaumiza.
Unaweza? Kwani umeibiwa?
Siaibiwa chochote. Changamoto za maisha. Najuta kwa nini niliingia mapema.
Wapi, jela, Segerea au kwa sababu mimi nakuona uko uraiani. Unapokuwa unajuta kuingia mimi sikuelewi. Naona kama unazunguka zunguka. Ingia kwenye mada tu nikuelewe.
Wanasema kwamba ndoa ndoano.
Ndoa ndoano? Umekuwa samaki na umetegwa. Eh?
Leo yamenikuta. Najuta kwa nini nimeoa.
Kwa hiyo umeoa? Yaani unajua mimi yule nilikuwa namfuatilia, unajua ni muda mrefu unajua. Hivi unajua? Ajui miuno ile au ushughulikie. Mkunje yule mtoto wewe. Wewe bro wewe.
Sema shida yako wewe unapenda makuzi sana.
Makuzi gani?
Unapenda masiara.
Umkunje yule mtoto ndo maana ndo matatizo yanaonekana wewe mtoto yule mkunje. Na kama mkunje na wanawake atakuletea dharau, lazima mkunje. Mtoto mwembamba kabisa.
Unajua kwamba ananipa yani mpaka kuna ratiba za mimi kulala naye.
Mimi. Wewe nani? Sasa wewe wanakuwekea ratiba. Wewe kweli boya kweli ndugu yangu.
Yaani huwezi amini. Kwa mwaka nalala naye mara moja tu.
Mara moja wewe una pepo. Yaani wewe mwanamke demu wa kwako, yaani mke wako anakupangia ulale mara moja. Jiongeze wewe.
Mbona unachukulia wepesi ndugu yangu? Yaani wewe ungekuwa umevaa viatu vyangu mimi, na ungejua maumivu ambayo napitia.
Nipe nivae. Nipe. Nipe. Mimi akizingua nampiga makofi. Nimemweka mimi. Nimemweka tuangaliane hapa. Wewe tatizo ni unyumba. Tatizo sawa. Unajuta nini?
Kumuoa yule mwanamke.
Niachie mimi. Kama mwezi niachie. Kwanza unalalamika lalamika kati kuna mademu kibao. Milioni 31 umetuzidi wewe. Milioni moja wewe hata wewe milioni moja ndio kwanza uko una kale.
Wewe unachukua kimasiara kila kitu.
Ndio mpaka unalia.
Wewe hujui mimi naumia kiasi gani?
Allah.
Hujui mimi napitia changamoto kiasi gani na yule mwanamke? Yaani kawaida kama sikuwa ni dini yangu mimi yule mwanamke nahisi. Nahisi ndoa yangu kama naishi kwa ratiba. Na mwaka sasa sijaona siara naye kitu chochote.
Una mauno nini? Tatizo mkunji. Yaani nakwambia ndugu yangu tatizo mkunji. Yule mtoto ukimkunja vizuri. Ah wewe mauno.
Hivi unachukua kiwepesi kiasi gani? Unajua mimi naumia kiasi gani? Yule mwanamke mimi nampenda.
Una onekana una maajabu kaka.
Okay, sawa. Sikiliza. Bwana, hatuwezi kuelewana.
Ah.
Sasa nachokwambia na wewe unachoniambia ni vitu viwili tofauti.
Sasa sikia sasa. Tusiende mbali. Mimi kuna dadake. Watoto wanalaza wenyewe sitongozi, nikimshika tu. Yeye mwenyewe anakubali. Ndio. Mauno.
Mimi siwezi. Hizo imani mimi sina.
Wewe wa wapi wewe? Japo lakini japo ina madhara mimi nimeitumia, nimepigwa busha, nimepata busha. Sasa unashangaa, unalia na kulia. Wewe vipi wewe? Kaza.
Samahani kwa kulia mbele yako.
Yaliyo kama mtoto wa kike. Wewe mwanangu mimi nitakukimbia hapa mwanangu unajua eh?
Mimi naondoka zangu, asante.
Eti kaumizwa. Wewe haujui. Dadeki. Wacha wewe. Wewe mtoto unashindwa kumpelekea tu. Mpige mauno, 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 mauno. Wewe mwanamume wa wapi? Eti sasa hivi analipa mara moja. Nenda lipa hapo. Kenge wewe. Uje nikupe.